Habari za wakati huu vijana wangu wapendwa, ninafurahi leo kukutana nanyi tena hapa kwenye somo letu zuri ambalo linatupeleka moja kwa moja kuangazia walau ni mambo gani 10 ya muhimu ambayo kijana anapaswa kuyafahamu na kuyajua katika harakati na pilikapilika za maisha. Mada tamu sana ya leo, kwa sababu tunapozungumzia vijana na mambo gani ya muhimu, kwa kweli kila kijana anapaswa kutega sikio na kuona ni yapi basi yanazungumzwa na ni yapi yataenda kumfaa katika harakati hizi za maisha kama kijana na katika utafutaji. Na yapo mambo mengi tunapotaja mambo 10, walau tunakuwa tunajitahidi tu kuyafupisha na kuangalia yale ambayo basi kijana akiweza kuyazingatia na akatekeleza, basi kuna mabadiliko chanya yataweza kupatikana kwenye maisha yake. Na bila kupoteza wakati, hebu tuangazie jambo la kwanza pengine linaweza likawa ni lipi ambalo kwa kijana akiweza kulifahamu na kulizingatia litamsaidia. Jambo la kwanza nadhani ni tabia. Ni tabia, kwa sababu mafanikio mara nyingi ni tabia. Ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu kuwa vile alivyo? Ni tabia zipi ambazo zinamjenga mtu kuwa vile alivyo? Ni mambo gani ambayo unayafanya hata kama hausimamii wala hakuna yeyote anayekuona? Ni mambo gani ambayo unayafanya? Kwa sababu katika hayo ndiyo yanayokutengeneza wewe kuwa tofauti na yule, kuwa tofauti na huyu, kuwa tofauti na mwingine. Sasa hapo kwenye tabia kuna vitu vingi ambavyo kijana unapaswa uvifahamu ambavyo vitakupelekea kwenye kupata mafanikio mazuri. Namba moja, ni lazima kwa kweli ujijengee tabia njema ya kuamka mapema. Lazima ujijengee tabia hiyo ya kuamka mapema, kujua majukumu yako, wajibu wako katika jamii, na kuwa na malengo ambayo umejiwekea. Unajua kabisa mimi kesho ratiba yangu ipoje. Usiwe mtu ambaye unakwepo tu, hauna jambo, unapelekwa na matukio. Hapana. Kwa zile tabia zako ambazo umejiwekea mara nyingi ndo zinakupeleka kwenye maisha fulani ya baadaye. Ukiwa umejikita kwenye tabia ya ulevi kwa mfano, ukiamka asubuhi unawaza pombe, ukiamka asubuhi unawaza kubeti, unaona ni namna gani mbeleni ukiendelea na tabia hiyo na yakawa ndo maisha yako, ukajikuta kwamba kuna kitu ambacho kitakuwa hakijakaa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama vijana tuweze kujikita na kuongozwa na tabia ambazo ni njema, ambazo tunaamini kabisa baadaye zitatusaidia sisi kuyapeleka maisha yetu yakawa katika standard nzuri. Lakini sio hivyo tu, kuna jambo pia la pili ambalo tunaweza tukafahamu kwamba vijana wengi tunapata bahati siku hizi ya kupata elimu, lakini tunasahau kwamba baada ya kupata elimu, jambo la pili sasa ni kuibadilisha ile elimu kuweza kukufaidia katika maisha yako, kuweza kukunufaisha. Vijana wa siku hizi wanasema kupata elimu ni jambo moja, kuibadilisha elimu kuwa fedha ni jambo la pili. Kwa sasa ni namna gani ambavyo utaibadilisha ile elimu uliyoipata kuwa fedha? Hapo ndo hasa vijana tunapasua kichwa. Na hapa tunatakiwa tujue kwamba tunahitajika sana tujifunze zile stadi zingine za kimaisha, kwa sababu vijana wengi tunakuwa tunapata shida. Kwa mfano umeshasoma, umebatika form 4, form 6 chuo, halafu ajira ilikuwa ya moja kwa moja ikasumbua kidogo. Tunaona shida kufanya zile kazi za mikono za kawaida ambazo pengine zingeweza kutusaidia kwenye kupata kipato na zikatusaidia kwenye maisha yetu wakati tunaendelea kuangalia fursa zingine zijazo. Kumbe tunatakiwa tujue kwamba ni muhimu sana kama vijana kuwa na zile stadi za kawaida, stadi za kawaida kabisa za kimaisha. Kama ni mwanadada kwa mfano, ni mwanadada hivi ina kugharimu nini labda ukajifunza kusuka, ukajua kusuka vizuri. Kwenye kusuka mimi nijuavyo, yule mteja wako anakuja na rasta zake kwa mfano, kama anataka rasta, anakuja na kichwa chake na anakuletea hela.
Wewe uhitaji mtaji wowote, ni wewe tu kuwa na ule ujuzi wa zile stadi tu ulizojifunza za namna ya kumsuka vizuri. Kwa hiyo unamsuka na unajikuta tayari umeshajitengenezea kipato. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani kuna mifano mingine mingi ambayo ni stadi za kawaida ndogo ndogo, lakini ukiwa umejikita pale na unafanya vizuri, unajitengenezea jina na unajikuta maisha yanaenda taratibu kwa kitu ambacho ni kazi tu za mikono au stadi za mikono ambazo umejifunza kwa ufasaha na ukawekeza vya kutosha katika muktadha huu. Kwa hiyo vijana tujitahidi pamoja na elimu ambazo tumepata mashuleni, lakini pia tujitahidi pia kujua kwamba elimu sio vyeti tu. Hizi stadi pia za kimaisha zina manufaa makubwa na zinatusaidia sana kuendeleza gurudumu la kimaisha katika kuelekea malengo yetu na mafanikio yetu kwa ujumla. Lakini jambo la tatu ambalo pia ni la muhimu sana ni uadilifu. Ni uadilifu. Tunasema kwamba uadilifu ni tunu isiyoharibika. Vijana wengi sasa hivi tunapata shida kwa sababu ya watu kukosa uadilifu. Vijana tunapenda sana shortcuts. Mtu ukimwajiri leo, baada ya miezi kadhaa anataka mfanane. Anataka awe kama mtu fulani, awe ana simu nzuri, awe ana mshahara mzuri, anavaa vizuri. Kwa hiyo tunakosa uadilifu, tunajikuta tunakuwa waongo, tunakuwa wadokozi, wezi, tunapokea au kutoa rushwa. Mambo ni mengi ambayo yanafanyika pale ambapo uadilifu unakuwa umekosekana. Sasa katika mazingira kama hayo unakuwa unajaribia moja jina lako wewe mwenyewe, kwa sababu wataalamu wanasema ni brand yako. Mtu akisikia jina lako limetajwa mahali, ni nini kinakuja kichwani kwake? Mtu akisikia jina lako limetajwa mahali popote, ni nini kinakuja kichwani kwake? Mwingine kuna jina likitajwa hapa, watu wanajua huyu ni mwizi, au watu wanajua ni yule jamaa muongo muongo huyu, au ni yule jamaa anayechelewa. Unajua kwani hii ni brand yako unaiharibu. Kwa hiyo vijana, moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuzingatia ni uadilifu kwenye kila kitu ambacho tutakuwa tunakifanya au kwenye yale yote ambayo tutapewa kusimamia. Kwa kufanya hivyo unajenga jina lako, na hata maandiko matakatifu yanasema ni heri jina jema kuliko mali nyingi. Kwa hiyo ni heri kutengeneza jina jema kuliko kuhangaika sana kutafuta mali nyingi alafu ukakosa jina jema, inakuwa haijakusaidia hata kidogo. Kwa hiyo vijana tujikite pia hapo kuhakikisha kwamba tunayaenenda maisha yetu katika uadilifu ambao umetukuka. Lakini jambo la nne ambalo pia hili nalo ni la msingi sana kwetu sisi vijana ni muda. Ni muda, namna ya ku keep time, eh? Unasikiaga eh? Keep time bana, eh? Muda ni mali eh? Na vitu kama hivyo tunasikiaga mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kama kijana tunakuwa bado tuna vijana tunakuwa na nguvu ya kufanya mambo mengi. Unaweza ukafanya hili lakini ukatoka tena ukafanya hili mpaka masaa 24 yale kwenye siku yaishe, kwa sababu kijana ana nguvu, anaweza akafanya mambo mengi mazuri. Lakini sasa nini kinatokea? Unajikuta vijana tunapoteza muda mwingi kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Unajikuta mtu ukimuuliza, kwa mfano, umewahi kusoma kitabu chochote tofauti na vile vya shule vile nini nini, hasomi, hajiongezei maarifa yoyote wala hajifunzi mambo yanavyokwenda hata moja. Lakini ukimuuliza, na siku hizi simu janja hizi zinakuonyesha, ukienda pale kwenye reports unaweza kaona ni muda gani unatumia kwenye social media. Unaweza kukuta kati ya masaa 12 yale ya mchana wewe umetumia masaa 6 au 4. Upo tu unaperuzi peji zetu za tunajua, ukiangalia ni nini hasa umeongeza kwenye ubongo wako katika zile scrolling, unakuta ni sawasawa na hakuna. Sasa hii mitandao ya kijamii ni mizuri sana kama ukiweza kuitumia vizuri. Kuna elimu nyingi zinatolewa, kuna maarifa mengi yanatolewa na mambo ni mengi. Lakini pia ukitumia vibaya utapoteza muda mwingi, utaulisha ubongo wako content ambazo sizo, na hayo yote yanaathiri kufikiri kwako, kuwaza na kutenda kwako, vyote vitakuwa vimeathirika. Kwa hiyo ni vema sana vijana tutumie sana muda wetu vizuri. Unaweza ukawa unafanya kazi moja inakutoa saa 9. Yale masaa yote yanayobaki mpaka jioni unafanya nini? Wewe ni kijana una nguvu, unafanya nini? Wakati huo unajikuta ni mtu ambaye una kipaji. Niliongea pale juu, kuna zile stadi za kawaida au una vipaji vya kawaida. Wewe ni mnenaji mzuri, Unaweza ukamoderate shughuli vizuri kama MC. Kumbe ungeweza ukawekeza pia pale. Kazi nyingi za mjini ambazo ni za kusema chochote au za MC, nyingi za mjini zinaanza jioni. Shughuli nyingi send offs, siku hizi naona mpaka shughuli za watoto zingine zinafanyika hadi jioni. Kwa sababu watu ndio wamemaliza majukumu yao, wanapumzika sasa kwa ajili ya kumpongeza na kumsherehekea yule mhusika. Kwa kumbe kijana ungeweza ukatoka kazi hii ukafanya na hii ya UMC. Siku ikaisha umeshafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kazi yako ya kawaida ambayo umeajiriwa imekutengenezea kipato, na kazi yako ya ziada ambapo umetumia muda wako vizuri imekutengenezea kipato. Lakini pia kwenye muda ni lazima tujue, tukizungumzia muda tujue kwamba watu wote duniani tuna masaa 24. Lakini ni kwa nini mtu atakwambia bana, mimi sina muda, niko busy, sina hiki, anakuwa analalamika tu. Lakini kuna mtu mwingine masaa hayo hayo 24 ameyatumia vizuri na ameweza kufanya mambo mengi mpaka mnamshangaa kwamba huyu anawezaje, mbona amefanya hivi, mbona anaweza akafanya hivi, mbona anaweza akafanya hivi na amefanikiwa hivi. Ni kuhakikisha tu kwamba una plani siku yako kabla haijaanza. Ni vyema sana kijana, unapolala unajua kabisa asubuhi nikiamka namba moja naamka saa ngapi, nikiamka nafanya nini, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Yani unakuwa na plani ya siku yako nzima. Ukiwa idle tu, maanake vitu ndio vitakuwa vinakupelekesha, matukio ndio yanakupelekesha. Anakupigia rafiki yako, bana, aisee nakupitia hapo nisindikize sehemu fulani, poa poa, umeshapoteza muda wako. Kumbe ule muda ni bora, hata kama huna vitu vya kufanya kwa wakati ule, amka mapema, fanya mazoezi, weka mazingira yako safi, na kadhalika na kadhalika. We have a lot. Tuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukaplan hata kama hauna kitu cha kufanya bado. Ile tu inautengenezea mwili wako utayari na akili yako inakuwa iko sharp kwa sababu ina activities za kufanya. Na wataalamu wanasema kwamba ukiwa idle sana, an empty mind is the workshop of the devil. Ukiwa hauna kazi ya kufanya, akili yako imelala tu, unauachia sasa utawala wa shetani kwenye akili yako. Kwa ni vyema sana vijana tutumie muda wetu vizuri, tuhakikishe tuna ratiba ambayo inatuongoza kuanzia tunapoamka mpaka tunapolala jioni, ili basi tusigubikwe au kukumbwa na mambo ambayo yatatutoa kabisa kwenye mstari na tukashindwa kufanikiwa vyema kwenye maisha yetu. Yes, lakini jambo pia la muhimu sana ambalo ni jambo letu la tano, ni elimu ya fedha. Katika jambo ambalo vijana wengi hatujalifahamu vizuri ni kuhusu elimu ya fedha. Vijana wengi tunadhani kwamba kuitafuta au kutaka kujua kuhusu mambo ya kifedha ni mpaka labda nipate kazi nzuri, nilipwe mshahara mkubwa au niwe na biashara kubwa ambayo nitasafiri labda nje ya nchi, hapo sasa ndo nitahitaji elimu ya fedha. Hayo ni makosa makubwa sana. Na kwa sababu elimu hii ya masuala ya kifedha ni pana, tutaitengea darasa lake siku zijazo, tutaongea tu kuhusu masuala ya kifedha. Lakini wa leo niguse kwa muktasari kwamba elimu ya fedha ni nuru ya kukuweka huru, kwa sababu ukishakuwa kijana, maamuzi mengi ambayo utafanya kuhusu fedha yanaweza yakakusaidia au yakakupotosha. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu kama ya matumizi sahihi ya fedha, nidhamu ya kuweka akiba, nidhamu ya uwekezaji, yote haya yanaanza tokea unatokea utotoni kuja ukubwani. Ehe, na ndio maana kuna wazazi siku hizi wanafanya vizuri sana, wanaanza kuwatrain watoto wao masuala ya kuweka akiba. Anamtafutia mtoto kibubu, anamfundisha mtoto kutoa sadaka, kutoa zaka, anamfundisha mtoto kila kitu tokea akiwa mdogo. Kwa nini? Kwa sababu nimesema tokea mwanzo kwamba mambo haya yote ni tabia. Na wazee siku hizi wanasema kwamba mbwa mzee bwana hafundishi lugha ngeni. Ukichelewa, usipoyajua haya utakuja kuzeeka, unaona tu kama ni nadharia, yani uelewi, hujui umuhimu wake, hujui faida zake. Kumbe sasa na sisi vijana kwenye elimu ya fedha ni msingi mkubwa sana. Usisubiri mpaka uje upate kazi kubwa au biashara kubwa ndio uanze kujifunza mambo ya kifedha. Kwa hiyo jua namna ya kujiwekea akiba, sio unachokipata unakitumia chote. Jua namna ya kuwa na matumizi sahihi yenye nidhamu. Jua namna sahihi ya kuweka uwekezaji. Na nikiongelea mambo ya uwekezaji, ndugu zangu, sio uwekezaji wa mabilioni ya pesa. Kwa mfano, mimi nalipwa mshahara labda wa 500,000 kwa mfano, Lakini matumizi yangu yote nikajitahidi kubana matumizi, nikabaki na hela fulani, 50,000, 20,000. Nikasema hii sasa ndio uwekezaji wangu, ni hela yangu ya uwekezaji. Baada ya miezi miwili kama ile 50,000 50,000 nina 100,000. Hasa nikuulize hivi, kama una eneo zuri pale nyumbani, mbuzi ni shilingi ngapi? Mbuzi ni shilingi ngapi? 100,000 unaweza ukapata mbuzi. Baada ya miezi minne unaweza ukapata mbuzi wawili. Haya, nasikia kuna mbuzi wale wanazaa mapacha wale. Ukipata mbegu ile mbuzi anazaa mapacha. Baada ya mwaka mmoja, kama ulikuwa kila ukipata kiasi fulani unakuwekeza, unanunua mbuzi unamweka, unanunua mbuzi unamweka, alafu kwenye ule muda ambao tumesema tuutumie vizuri, unajitahidi, unapita, chukua pumba, chukua nini kwa ajili ya kumlisha. Baada ya muda utashangaa wewe hata eneo alikutoshi lile, kwa sababu mazingira labda ya mjini au wapi likakubana, ukashangaa unahitaji eneo kubwa la kwanza kufuga. Sasa hapa tumetoka, tuna misimu mingi ya sikukuu, tunaona hapa mbuzi wanauzwa bei gani? Unakuta mbuzi mmoja anauzwa mpaka 250,000, 300,000. Alafu ulimnunua 50,000, 70,000. Unaweza kuona margin ambayo unaitengeneza. Na yule hakukeep busy siku nzima. Una mwangalia weather ni asubuhi au ni jioni, umemaliza. Kwa hiyo utafanya hiyo kazi yako ambayo unaifanya, lakini una mbuzi wako pembeni. Huo ni uwekezaji, kwa sababu ukiweza kuwatunza vizuri, ukiwa na mbuzi 1,000, hao ni wakubwa sana. Ukiwa na mbuzi 500, nao ni wengi sana. Ukiwa na mbuzi 50, mbuzi 50, 50 mara 250,000 ni shilingi ngapi? Na ni kwa kipindi kifupi sana. Ukiwa vizuri inaweza kata mwaka mmoja. Kwa hiyo tukiongelea uwekezaji, mtu anaweza kadhani lazima uwe na hali fulani hivi ya kipato kikubwa ili uweze kuwekeza. Hapana, ni kwenye mambo madogo madogo, na yale ndio atakayotutoa kwenda kwenye mambo mengine makubwa. Labda tuseme mfano wa mbuzi, kufuga mbuzi tena nayo mambo ya kizamani. Kuna watu wanapenda maua. Watu wanapenda sana maua nyumbani, amepanda maua mengi mengi. Kwa unakuta mtu anamwagilia maji hata uniti 2 zinaweza zikaisha kwa wiki au kwa siku, kwa sababu ya kumwagilia maua, akapenda maua. Nyumba imezungukwa na maua. Lakini mtu huyu huyu ananunua mchicha. Yaani mtu huyu huyu ambaye nyumba imejaa maua kila mahali ananunua mchicha. Kila siku ananunua mchicha labda wa buku au mboga zingine za majani, ananunua mboga za buku. Hii kweli tunaona ni sahihi? Kumbe kwenye zile zile eneo lile lile ambalo ametumia kupanda maua, eneo lingine angepanda mchicha pale, akapanda karoti pale, akapanda vitunguu, maji yale yale ambayo anamwagilia, siku ya siku akaokoa gharama nyingi ambazo zilikuwa zinaenda kwenye haya masuala ya mboga na kadhalika. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tunafikiri na kutenda katika maisha yetu kama vijana, na kwa sababu tuna nguvu kama nilivyosema wakati huu, ni muda sasa wa kufikiri na kufanya mambo hayo. Kwa hiyo tukiongelea uwekezaji na elimu hii ya fedha, elimu ya fedha itakufundisha mambo makubwa matano. Itakufundisha namna ya kuitafuta fedha yenyewe, namna ya kuweka akiba, na kuna tofauti kati ya kuweka akiba na kuwekeza akiba. Yote nimesema haya tutayazungumza kwenye kipindi maalum cha elimu ya fedha, nidhamu binafsi. Alafu kuna namna ya kutumia fedha yako kiusahihi, ambapo utakutana na mambo ya budgeting na kila kitu. Alafu kuna namna ya kuwekeza na namna ya kulinda sasa yale yote ambayo tumeyazungumza hapa juu. Kwa sababu unaweza ukawa na fedha, tumeona matajiri wengi au watu wengi wanafanikiwa kwa kipindi tu fulani, alafu unafika mahali unasikia jamaa bana sasa hivi hayupo tena vizuri kama alivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Alishindwa kulinda kile alichokitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo naamini tutapata muda tutaongelea kwa mapana sana ya elimu hii ya kifedha na mambo yatakuwa mazuri. Lakini kwa muktasari huo itoshe kusema, kijana, hakikisha unapata walau ile elimu ya kawaida ya namna ya kutunza fedha yako, kufanya matumizi sahihi, kuwa na akiba na walau kuwekeza kwenye mambo madogo madogo ambayo baadaye sasa ndio yatakuwa na kuwa mambo makubwa na yakakutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Jambo la sita ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Watu gani wanakuzunguka? Wazee walikuwa wanasema bana, nionyeshe rafiki yako nitakwambia tabia yako. Sasa bana, marafiki wanaotuzunguka mara nyingi sana wanakuwa na athari kubwa sana, aidha chanya au hasi. Kwa nini? Kwa sababu wale ndo watakao kushape, wale ndo watakao kufanya uwe wewe ulivyo. Kuanzia namna ambavyo utakuwa unafikiri, vitu ambavyo unaamini, vitu ambavyo hauviamini, Namna ambavyo unaishi na watu, namna ambavyo mambo mengi ambayo utakuwa unayafanya kampani ya watu inayokuzunguka. Ni vizuri sana, namba moja, uzungukwe na wale watu ambao, kwa sababu rafiki unaweza, sio lazima kuwa rafiki wa kila mtu, sio lazima kabisa, sio lazima kuambatana na kila mtu. Una uhuru hapa, walau pana uhuru wa kuchagua nani awe rafiki yako na nani asiwe rafiki yako. Una uhuru huu. Kwa hiyo zungukwa na wale watu ambao moja, wana kuinspire, yani wana vitu vingi ambavyo wewe unaweza kujifunza kwao. Wamepiga hatua hasa kwenye yale mambo ambayo unayatamani. Kama wewe ni mfanyabiashara, jifunze kwa wale vijana wafanyabiashara ambao wameshapiga hatua zaidi yako. Kuna vitu tu utakuwa unajifunza. Kama wewe ni unapenda mambo ya teknolojia kwa mfano, kaa na vijana ambao kwenye muktadha huu wameshapiga hatua mbili tatu, watakupa vitu vingi tu utajifunza. Tumeongelea hapa hizi stadi za mikono. Wewe ni mwanadada, kuna watu ambao wanafanya vizuri, wadada wenzako wanafanya vizuri saluni, wanasuka vizuri, wanafanya nini, wale kaa nao karibu, kuna vitu utajifunza kwenye ile kazi ambayo wanaifanya. Kwa kufanya hivyo, kila mmoja kwenye eneo lake, kuna vitu tutakuwa unajifunza. Lakini wale marafiki ambao ni kukatisha tamaa, wanaona kama hawawezi, wanaona kwamba sisi hatujazaliwa na bahati, hao kwa kweli hawatakufikisha mbali. Ni vema sana ukajihadhari nao na ukajikita hasa kwenye wale marafiki ambao kwako wewe watakuwa na tija. Tunaendelea na pointi nyingine ya sita kama sio ya saba, uvumilivu. Uvumilivu bana, uvumilivu unazidi bahati. Watu wengi na hasa sisi vijana hatuna uvumilivu. Tunapenda kama tukianza jambo leo, leo umeanzisha biashara, baada ya muda mchache unatamani uone mafanikio, lakini tunasahau kwamba mambo yetu mengi kama binadamu tunakumbana na changamoto nyingi. Hatuanzi na kufanikiwa, tunaanza tunashindwa, tunaanza tunashindwa, tunaanza tunashindwa, na katika kushindwa kwetu ndiko kujifunza kwetu. Wanasema fail kirefu chake ni first attempt in learning, yani unajifunza kadiri ambavyo unadondoka. Kwa hiyo ili ufanikiwe, anguka mara 100, nyanyuka mara 101. Hapo sasa ndo unakuwa unaendea vizuri safari yako ya mafanikio. Kwa sisi tunahitaji uvumilivu sana. Kwa mfano niliotoa wa ufugaji labda wa mbuzi, ufugaji wa kuku, sijui bustani za mboga, mambo madogo madogo haya. Hauwezi ukapanda leo ukavuna leo. Hawezi ukamleta mbuzi leo ukamfuga leo akazaa leo mapacha, kesho tena akazaa na wale mapacha tayari wakawa mbuzi. Hapana. Kwa lazima kwenye kila tunachokifanya, whether tupo kwenye masomo, ukiangalia ile safari ya masomo unaweza kuona ni ndefu, hasa ukizingatia kuna ambao hawakupita hiyo safari lakini wamefanikiwa kabisa. Kwa unaweza kuwa unasoma unaona napoteza muda, jamani, sheria miaka mingapi? 4 bado sijui law school. Unaona hapana, mbona kuna watu wamefanikiwa tu bila kusoma. Au unaona bana, computer science miaka 4 au na ukizingatia umetoka mbali tokea umezaliwa kwa mfano wewe ni mwanafunzi unasomea sheria kwa mfano, Sheria ni miaka 4. Ukimaliza tena kuna mwaka mmoja wa law school ule ili upate ule mhuri.
Ukiangalia vizuri unaweza kuona ni safari ndefu, alafu kuna watu wamefanikiwa bila hata kusoma miaka yote hiyo. Kwa hiyo unaweza ukakata tamaa. Kumbe hapana, ile ndo path yako, ile ndo njia yako ambayo unaipita. Kuwa mvumilivu ili uweze kupata yale matunda ambayo unastahili. Wanasema kwamba safari ya kilomita 100 inaanza na hatua moja. Yaani kama unaenda safari yoyote ile, tunatoka hapa tunaenda safari yoyote, lazima tunaanza na hatua moja, alafu ndio itatufikisha kwenye hizo hatua 100 au kilomita 100 ambazo tunazifikia. Hapa katikati kufikia tunakwenda ni uvumilivu. Utakutana na jua, utakutana na mvua, barabara mbovu, utakutana na watu tu wamekuudhi barabarani. Yote haya ni mapito ambayo sasa yanakuhitaji kama kijana uyajue na uyavumilie, lakini usipoteze lengo lako la msingi la kule unakokwenda. Kwa vijana, tuwe wavumilivu kwenye nyanja zote, iwe ni ya kibiashara, iwe ni ya kimasomo, iwe ni kwenye ajira. Tunaweza tukadhani pengine kuna watu wako kwenye ajira fulani fulani ni rahisi, ni bahati. Ukiambiwa pia wanayopitia kule yanaweza pia kukushangaza ukakata tamaa. Lakini kwa nini wapo na wanaendelea? Kwa sababu ya uvumilivu. Kwa hiyo ni rai yangu kwa sisi vijana tuendelee kujifunza kuwa wavumilivu, wastahimilivu katika kuiziendea zile career au yale malengo ambayo tumejiwekea kwenye maisha yetu. Pasipo uvumilivu unaweza ukakata tamaa mapema, ukatisha safari yako mapema, alafu ukawa umepoteza. Kwa hiyo uvumilivu, vijana wenzangu, unazidi hata bahati. Watu wengi ambao wameanza na wakajitahidi kutokukata tamaa, wakajitahidi kutokuacha, wakajitahidi kuendelea panapotokea changamoto, hao wameweza kufanikiwa kuliko wale ambao walianza tu na kuondoka. Pointi nyingine ya 8 ni fikra na mawazo ya kijasiriamali. Fikra na mawazo ya kijasiriamali. Kwa nini hii ni muhimu sana? Kwa nini ni muhimu sana kwetu sisi vijana kwenye yale mambo 10 ambayo ni ya msingi kuyazingatia kwenye safari yetu hii ya maisha? Ni muhimu sana kwa sababu kwenye dunia ya sasa hivi, kwenye maisha ya sasa hivi yalivyo, ni muhimu sana kama kijana ukawa na mawazo hayo ya kijasiriamali. Kwa nini? Kwa sababu yatakuwa yanakuokoa sana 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 zile nyakati ambazo ni za changamoto. Kwa mfano ukikaa na vijana, ni rahisi sana kutofautisha mtu ambaye mwenye fikra hizi za kijasiriamali na mtu ambaye hana fikra za kijasiriamali. Mtu mwenye fikra hizi za kijasiriamali ana uwezo mzuri wa kutengeneza fedha kuliko yule ambaye hana fikra hizi. Kwa mfano, vijana tunakuwaga na mara nyingine sijui safari ya bichi, nyingine zitakuwa kama za kikanisa au za vijana. Kuna siku moja mimi nilienda safari moja ya bichi na nikarudi na hela nzuri kweli kweli, kwa sababu nakumbuka wakati tunaenda kwenye ile safari, kwanza nilibeba ubuyu wa kutosha kabisa. Kwa vijana kule kwenye safari na wauzia ubuyu, wanaendelea kupata ubuyu. Tulipofika ilikuwa ni Bagamoyo pale. Tunafika Bagamoyo, tunashuka tu kwenye gari, nikakuta kuna mtu ametundika ndizi mbivu zile ndogo ndogo zile nzuri kweli, zina mere.
Ambaye atatupatia kwa upana wake ili kila mmoja aweze kushiba na kuelewa kwa mapana. Lakini itoshe tu kusema kwamba ni muhimu sana kwetu sisi vijana kuweza kuhakikisha tunazitunza afya zetu. Na sasa hivi tunapitia changamoto kubwa za kimazingira, hasa vijana wanaoishi maeneo ya mjini, kuanzia namna ambavyo tunakula, namna ambavyo mazingira yetu ya kazi yapo. Unakuta mtu anakaa kuanzia saa 2 amefika kazini mpaka saa 12 ambayo sio afya kabisa. Unakuta mtu kiyoyozi kuanzia kwenye gari, kuanzia ofisini, kuanzia nyumbani. Hatupati muda wa kufanya mazoezi. Kuna mwamba mmoja aliye kunipa takwimu moja akanishangaza sana, ananiambia kuna kijana anaweza kamaliza miezi 6 huu mkono huu haujazidi kichwa ukanyoka hivi. Yaani kazi zake ni ameamka, amechana nywele, ameoga hapa, amevaa, ameingia ofisini, laptop ni hapa. Kwa miezi 6 inaweza kapita, huu mkono wa kijana wa mjini yani haujanyoka ukazidi kichwa straight like this. Wewe unadhani utakuja kuwa mzee wa aina gani? Kwa hali ya kawaida. Miezi 6 huu mkono hujanyoka kuzidi kichwa hivi. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa vijana tutunze sana afya zetu, tutunze sana afya zetu kwa sababu afya ndo mtaji namba 1. Ukiwa na vyote ambavyo tumevitaja alafu ukakosa afya njema, ni mtu wa kuhudhuria hospitali, kliniki, si nini, yote haya yatakuwa hayana maana. Kwa moja ya vitu ambavyo kwa kweli vijana wenzangu ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunazingatia ni kutunza afya zetu, kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi, tunazingatia ulaji wetu tunavyokula, na tunasema hakuna afya bila afya ya akili. Tuhakikishe pia tusiwe na vinyongo, usiwe na hasira, usiwe na mtu ambaye unashindwa kuvumilia na kustahimili wenzako, kwa sababu afya ya akili ni kujua zile changamoto zako na changamoto za wengine ili uweze kuzistahimili, kuwa mstahimilivu katika zile changamoto zako binafsi, lakini pia kuzichukulia za wengine. Hiyo ni muhimu sana, kwa sababu unakuta mtu kitu kidogo tu anakasirika, anajaa sumu, anatoa lugha mbovu, anafanya nini, anarudi nyumbani, yani ameshaua seli hai nyingi kweli kweli, ili aweze ku calm down, ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa wewe utakuwa unapitia changamoto nyingi na zitakukwaza. Ofisini umerekebisha tu kitu kidogo, unakuwa mkali, una kasirika, una nini, unaona mimi hawanipendi, mimi wana nini. Kwa hiyo tujifunze sana kutunza afya zetu tokea tukiwa vijana, kwa sababu watu wengi sana tunakuja kugundua au tunakuja kushtukia muda umeshakwenda sana. Lakini wataalamu wa afya wanasema kwamba matatizo mengi ya uzeeni yanaepukika endapo tu tutauishi ujana wetu vizuri. Matatizo mengi yale ya uzeeni, si viungo, mgongo, miguu, nyonga, presha, sukari, ukianza kuyaishi vyema maisha yako tokea ungali kijana, unaweza ukayapunguza kwa asilimia fulani. Tunajua kuna mengine yanakuwa ni biological, labda ya kurithi au nini, lakini asilimia kubwa wanatuhakikishia hawa wataalamu, ukiweza kuyaishi vizuri maisha tokea ukiwa kijana, basi utaepuka pia haya matatizo na hizi changamoto kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo vijana ni vema sana tujikite pia kuhakikisha kwamba tunazijali afya zetu na tunafanya kila kinachowezekana kuhakikisha afya zetu zinakuwa zenye nguvu na ustahimilivu katika maisha ya sasa. Mwisho mwishoni basi, kwenye yale mambo yetu 10, jambo letu hapa ni dhamira. Ni dhamira. Dhamira ndio inayotoa mwelekeo wa maisha. Dhamira ni nini? Dhamira ni kuwa na malengo. Kwa nini unaishi? Hivi tunajua kwa nini tunaishi? Au tunaishi kwa sababu tulizaliwa? Au tulizaliwa ili tuishi? Kwa nini tunaishi sasa? Na katika kuishi kwetu tumedhamiria au tunatazamia kuacha impact gani? Tunatazamia kuwa hadithi gani hapa duniani kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia uhai. Tunatazamia kubadili nini ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa hiyo ukishakuwa na ile sababu ya kwa nini mimi naishi, inakuwa ndo kama lengo msingi la kukuelekeza kule unapokwenda. Alisemaga mtaalamu mmoja kwamba when your why is very clear, then your how Will be very simple. Ukishajua ni kwa nini naishi, then unaishi namna gani, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tuelekezwe na tuongozwe na dhamira njema, tuwe na malengo katika maisha yetu, tujue kabisa kuna mambo tunaazimia kuyafanikisha katika kipindi chetu hapa duniani na tuyasimamie, kwa sababu pia unaweza kuwa na yote hayo lakini hatuchukui hatua. Katika moja ya vitu ambavyo ni lazima sana tuwe tunavizingatia ni kuchukua hatua. Tunaweza tukawa tumeorodhesha mambo mengi ya kuzingatia, ya kufanya, tunasikia elimu kama hizi, tunasikiliza kwa makini, lakini likija swala sasa la kuchukua hatua, ndo hapo tunapoachana. Tunaacha kundi kubwa la watu wasiochukua hatua, afu wale wachache ndo wanakuja kufanikiwa kwa sababu wao walichukua hatua. Kwa hiyo tuongozwe na dhamira ambayo ni njema, tuweke malengo, tuhakikishe kwamba tunapigania ndoto zetu ili basi tuweze kufikia uzee na mwisho ulio mwema. Mwishoni tunasema kwamba nia njema daima huwa ipo, ila kuishi kadiri ya nia njema ndipo hakupo daima. Kwa hiyo tujitahidi kuishi kadiri ya nia njema na kuhakikisha kwamba tunayafata malengo na ndoto zetu. Kwa kufanya hivyo, mengine mengi yatakuwa basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kubariki na kuhakikisha zile nia zetu basi zinafikia yale malengo ambayo tumekusudia. Mpaka wakati mwingine tena tutakutana hapa hapa Nzasa Media. Thank you very much.